And I know kuna government representatives ambao wako hapa. Surely you are denying us our rights. Can you make sure that those IDs have been released to the young people? And in addition to that, I want to say this. Kuna watu wengi ambao wamekatazwa IDs hapa Marsabit. Na ninajua kwamba tumesema IDs zitoke na watu wapewe between now and time ya election. Ninataka kusema hiyo ipewe priority kwa kila mtu ambao ako hapa, kwa sababu hatuendi kuokota watu kwa vichaka. Watu wenye wako hapa ni Wakenya na wako na right ya kupata IDs as fresh as today. Your Excellency, nataka kumaliza, na nikimaliza nataka kusema hivi. Mambo ya jilali imezidi sana, na ninaambia watu wetu poleni, kwa sababu jilali imezidi, wanyama inaisha, watu hawana chakula. Kwa sababu national government wametuambia ya kwamba wana release 2 billion. Si mumesikia wana release 2 billion? Hiyo 2 billion isiwe tu imesemwa kwa board ama kwa meeting fulani. Hiyo 2 billion ambayo imesemekana ati inakuwa release ifike kwa watu na isaidie watu hivi sasa, kwa sababu sasa ndio watu hawana chakula. Hiyo 2 billion ikikaa kwa account haitasaidia mtu yeyote, haitasaidia. Your Excellency, nikimaliza nataka kusema hivi. Watu wa Marsabit, tukae na amani. Mungu atusaidie tupate mvua na pia tuweze kusaidiana. Vijana wetu tuwe positive minded ili tuweze kushikilia kaunti yetu. Tunajua kwamba shida mbalimbali imetushika, lakini hata katika hiyo yote Mungu atatusaidia. Tukae pamoja kama watu wa kaunti moja ambao wamewekwa pamoja na Mungu, na Mungu atubariki na atupatie hata mvua. Asanteni sana.
Asante sana, Seneta.